Hii ni PPTV Habari.
Katika kusherehekea siku ya Mwanakatavi ikiwa ni siku ya tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mpanda Jamila Yusuf Kimaro amefanya mazungumzo na wawekezaji na kusikiliza hoja mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uwekezaji.
Leo ilikuwa siku muhimu sana kwetu katika hii wiki ya Mwanakatavi. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wawekezaji, na sisi tukiangalia tunawaona ndio wawekezaji wetu wakubwa mliokuja kuwakilisha, na wengine najua kwa namna moja ama nyingine labda wamepata changamoto, lakini sisi tunajua mkoa wa Katavi utajengwa na sisi Wanakatavi, na Wanakatavi ndio sisi. Kwa hiyo tujipigie makofi mengi. Nitalisemea hapa jambo, naomba mjue yale yote mlioyazungumza yanayotuhusu upande wetu serikali. Nilikuwa na noti mimi mwenyewe, kila jambo lilozungumzwa talifanyia kazi. Nilisema mzee wangu mmoja pale kwamba huwa tunachukua, lakini mwisho akakiri tunafanyia kazi, si ndio jamani? Maji kule yamepatikana na nini kingine na mengine wala hawezi kusema, ambayo huwa anasema na tunafanyia kazi. Na mimi naahidi tutayafanyia kazi, nitayafikisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yatafanyiwa kazi. Yanayotuhusu sisi kama wilaya Mpanda tutaanza kuyafanyia kazi mapema sana, ikiwemo swala la kukutana na wadau. Tutafanya mapema sana kukutana na mamalishe na wadau wengine wa sekta zote, tuwasikilize. Sasa nianze na yafuatayo kwa msisitizo. Yamezungumzwa sana masuala ya usalama, na tunajua
Katika sekta ya biashara na uwekezaji, wao wanazungumziaje siku hii muhimu katika sherehe hizi za wiki ya Mwanakatavi?
Kutembelea, tuna bandari ya Karema hiyo, nimetembelea nimeiona, inavutia, ni beach nzuri, unaweza ukaenda kule ukaenjoy. Ni maeneo ambayo kusema kweli ni mazuri sana, yanavutia, lakini nguvu iliyowekwa kwa ajili ya kuyatangaza kusema kweli ni ndogo, naona ni ndogo sana.
Mkurugenzi wa kampuni inaitwa Kafaya Investments. Tunajihusisha na mambo ya korosho, tunalima lakini pia tunabangua. Tuna kiwanda hapa ambacho kina uwezo wa kubangua kilo 200 kwa siku, lakini pia tuna shamba lenye heka kama 200 korosho. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba wakulima waweze kuhimizwa zaidi, watu wajue kwamba kuna kiwanda. Na wiki mbili zilizopita nilikuwa Dar es Salaam kwenye kikao cha kimataifa cha habari za korosho, na tumegundua kuna soko kubwa sana la korosho.
Ndugu Juma Mnyimba, meneja wa biashara katika mikoa ya Katavi na Rukwa kutoka shirika la TTCL Tanzania, amehimiza matumizi ya mawasiliano, kwani mawasiliano ndiyo kila kitu katika biashara au uwekezaji wetu.
Jina langu naitwa Juma Ngimba, ni meneja wa biashara wa mkoa wa Rukwa na Katavi. Nimekuja kwenu kwa niaba ya shirika langu la mawasiliano Tanzania. Swala la mawasiliano ni sekta muhimu sana. Mawasiliano ni kama maji, kama huwezi kuyaoga utakunywa. Na nyie waheshimiwa kama wawekezaji, kwa uwekezaji wa kisasa ni lazima uwe na mawasiliano ili kuhakikisha kwamba unaimarisha shughuli zako za kiuchumi na kile ambacho unatakiwa kukifanya. Shirika letu ni shirika kiongozi katika sekta ya mawasiliano katika nchi hii na ni shirika ambalo lina compete kitaifa na kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetupa mkongo wa taifa. Mkongo wa taifa ni aina ya backbone ya mawasiliano ambayo mawasiliano yote ikiwepo na other operators, wadau wengine wanapitia pale. Kwa sisi kama TTCL sasa hivi tumepewa na serikali kusimamia mkongo wa taifa, na vyanzo vikubwa vyote vya mawasiliano sasa hivi vinapitia katika mkongo wa taifa. Na mkoa wa Katavi kwa siku za karibuni umepewa upendeleo maalum. Kuna kilomita kadhaa za mkongo wa taifa zimejengwa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani ulimpokea waziri wa habari teknolojia siku za karibuni. Nadhani alitoa ahadi nyingi na zile ahadi ameanza kuzitekeleza. Imetupa mkongo wa taifa.
Mkongo wa Taifa ni aina ya backbone ya mawasiliano ambayo mawasiliano yote ikiwepo na other operators, wadau wengine wanapitia pale. Kwa sisi kama TTCL sasa hivi tumepewa na serikali kusimamia mkongo wa taifa, na vyanzo vikubwa vyote vya mawasiliano sasa hivi vinapitia katika mkongo wa taifa. Na mkoa wa Katavi kwa siku za karibuni umepewa upendeleo maalum. Kuna kilomita kadhaa za mkongo wa taifa zimejengwa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani ulimpokea waziri wa habari teknolojia siku za karibuni, nadhani alitoa ahadi nyingi na zile ahadi ameanza kuzitekeleza. Sasa hivi mkongo wa taifa unajengwa kuanzia hapa Mpanda mpaka Sikonge na kutoka Sikonge mpaka Majimoto, ili kwa wale wafanyabiashara kama kuna mahali kuna katika mahali, kwa sababu sasa hivi tulikuwa na ruti mbili kutoka Kigoma kuja hivi na kutoka Mbeya kuja hivi. Katika eneo moja katika eneo lingine tunakuwa kisiwani hapa hatupati mawasiliano. Kwa sasa hivi wanajenga ring zinakuwa ziko nne. Ukikatika sehemu moja hakutakuwa na athari zozote. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya mawasiliano yawe imara katika maeneo yetu ya mkoa wa Katavi, kwa sababu mkoa wa Katavi ni sehemu ya utalii.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo Mheshimiwa Juma Ramadhani ametoa ufafanuzi juu ya madeni ya wazabuni na kuelezea mfumo wa huduma ya Tausi.
La madeni ya wazabuni, ni sahihi kwamba wazabuni wetu wa bidhaa zile za viwandani pamoja na vyakula wanatudai, na kama wakurugenzi tumekuwa na mpango wa vikao ngazi ya mkoa ambao tunakaa na wazabuni wetu na tuna mpango kazi ambao tumejiwekea wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kulipa madeni hayo. Lakini kuna madeni yale ya nyuma sana ambayo yalikuwa yanaleta changamoto kwenye namna ya kwenda kuyalipa, yalikuwa hayana vile viambata vyote vinavyotakiwa. Hata hivyo tulishakaa na wazabuni wote na kufanya reconciliation, kwa maana kuzungumza pamoja ni lipi kwa viambata vilivyopo linaweza likalipika na lichukuliwa kama deni na lipi ambavyo haliwezi kuchukuliwa kama deni. Kazi hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti ilishaisha kwa halmashauri zote ikiwemo ya kwangu, na sasa tunaendelea tu na mpango kazi wa kuendelea kulipa hayo madeni. Na moja ya mkakati ambao tulijiwekea ni kuhakikisha basi tunajitahidi tusiendelee kuzalisha madeni mengine mengi, kwa sababu tukuta huyo miaka ya nyuma kulikuwa kuna madeni mengi kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwathibitishie tu wazabuni wetu, sisi hilo tunalitambua na tunaendelea kuongeza jitihada ya kulipa madeni hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, imeongelewa mfumo wa Tausi kwa ajili ya ukataji wa leseni. Ni kweli muda mwingine mfumo unakuwa na changamoto ndogo ndogo labda za kimtandao, lakini kama tunavyofahamu mfumo huu ndio umeingia kwa mara ya kwanza kwa sasa. Changamoto ndogo zinazojitokeza tunaomba ziendelee kutolewa taarifa ili tuendelee kutoa taarifa kwa wale wenzetu wanaoboresha mfumo na uendelee kuboreshwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuthibitishie na pamoja na wafanyabiashara, kasi ya kuuhuisha au kurekebisha zile changamoto ndogo zinazojitokeza kwenye mfumo